Katika hili Chief Godlove ameweza kuvuka mipaka. Kitendo cha Chief Godlove kuweza kumtukana Zuchu kidogo kimeonekana kupokewa kwa taswira ya tofauti kabisa, eti kwa sababu ya reaction ya mashabiki kwa kila ambacho walikuwa wanajaribu kucomment kuhusiana na mada fulani hivi ambayo Chief Godlove alikuwa ameizungumza, akajikuta bwana anamtukana Zuchu na akamhusisha pia Diamond Platnumz humo ndani. Tunafahamu Zuchu sio mtu wa maneno mengi, Zuchu hanaga skendo za kugombana na watu, lakini katika hili ni kama vile Chief Godlove anajaribu kutafuta namna ya kuweza kutengeneza uhasama kati yake pamoja na Zuchu. Kwa hili ili tunaweza tukaliita tusi ni zito of course kwa alichokisema kwa Zuchu. Takwambia hapa nini hasa ambacho mashabiki walikuwa wanakisema mpaka ikafikia hatua Chief Godlove akaweza kuzungumza kauli nzito kuhusiana na Zuchu, ambayo ukijaribu kuifikiria tu katika hali ya kawaida utakuja kufahamu kabisa kwamba ni matusi makubwa tu kwa Zuchu kwa kile ambacho Chief ameweza kukizungumza. So tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kwa hii video ukapate kufahamu kweli wote juu ya kile ambacho Chief Godlove ameweza kukisema kuhusiana na Zuchu, lakini pia akamhusisha Diamond Platnumz humo ndani. Ila point ya msingi zaidi naomba nikukumbushe, nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa cha kufanya, ukitazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues basi mimi nakuwa nakuletea hapa hapa on time kabisa, na wewe unakuwa unazipata kwa wakati sahihi kabisa. Sasa kama ambavyo tunafahamu, imekuwa tu ni trend ya muda mrefu sana kwa Chief Godlove kuweza kujitapa, kujinadi sana na kusema kwamba yeye ni kijana mdogo mwenye pesa nyingi East Africa, lakini pia ana ushawishi mkubwa sana Afrika kwa ujumla. Hakuna kwa vijana wenye umri chini ya miaka 30 ambao wana ushawishi, wana pesa nyingi zaidi Afrika kama yeye. Mengi amekuwa akiyazungumza. Kiufupi ni kwamba amekuwa ni jamaa fulani hivyo kujitapa sana, lakini this time amekuja kuingia kwenye anga za Zuchu baada ya kuweza kusema maneno mazito kuhusiana na Zuchu ambayo katika hali ya kawaida haya ni matusi. Lakini kilichofanya mpaka aweze kufikia hatua hiyo na kuyataja haya matusi ambayo nitakusanua hapa ni kitu kimoja tu ambacho ilikuwa ni kutoka kwa mashabiki. Mara nyingi jamaa amekuwa akipata mihemko kutoka kwa mashabiki na kufikia hatua kufanya vitu ambavyo kwa sababu tu mashabiki wameuliza au vipi. Mashabiki wengi walikuwa wanauliza kwamba Chief Godlove amekuwa akijinadi kwamba ana pesa nyingi sana, lakini wengi wakawa wanasema kwamba kama unasema wewe una pesa nyingi sana, ni kijana mwenye ushawishi sana, maana yake unamzidi mpaka Diamond Platnumz, basi nenda kwa Diamond alafu kamtongoze Zuchu au mchukue Zuchu mshawishi aweze kukukubalia aweze kuwa na wewe kwa sababu una pesa nyingi sana kuliko Diamond Platnumz. Wengi walikuwa na comment hivyo, japo wengine walikuwa na comment kwa namna tofauti, lakini kumtaka kwamba kama ana pesa nyingi basi amshawishi Zuchu aweze kuishi naye. Ambapo Chief Godlove alichokuja kujibu sasa ndicho ambacho kimeweza kuacha watu wengi sana na mshangao, lakini pia kuacha na maswali mengi kwamba anajiona nani hasa Chief Godlove, ambapo amesema kwamba kwanza kabisa hadhi yake sio ya wanawake kama Zuchu. Akauliza tu kwamba kwa hiyo kwa mnavyoona Zuchu anafaa kuwa mke wangu mimi, mwanamke ambaye ameonewa huruma, hakufaa kuwa hata WCB, na amshukuru tu Diamond Platnumz kwa kumfanyia kwa kumuonea huruma kuwepo pale, na kinachombeba Zuchu ni kipaji peke yake, lakini Zuchu sio mzuri kushinda wanawake wengine. Zuchu hana pesa ya kutisha, zaidi tu ni rebo inambeba, lakini yote kwa yote sio hadhi yangu kabisa, msinifananishe na Zuchu. Siwezi kuwa na Zuchu kwenye mahusiano kwa namna yote ile pale, kwa sababu yeye sio hadhi yangu na hanifikii. Kwa hiyo mimi hadhi yangu ni wanawake warembo. Amesema hivyo Chief Godlove, na nadhani kwenye hiki alisema baada ya kauli ya shabiki mmoja kusema kwamba unajikuta una pesa nyingi sana, lakini kibaya zaidi hata kama ukienda pale Wasafi ukakutana na Zuchu huwezi kumfanya chochote, kwa maana inaonekana wewe ni mwanaume ambaye ni suruali tu. Ndipo ambapo akafikia hatua ya kusema vitu kama hivyo kwamba yeye hawezi kuwa na mahusiano ama hawezi kumshawishi hata Zuchu aweze kuwa kwenye mahusiano kwa sababu sio hadhi yake na ameonewa huruma tu na Diamond Platnumz, kwa maana sio mrembo kama vile ambavyo wanawake wengine ambao anawataka Chief Godlove. Sasa hii ni kama vile matusi kumtukana Zuchu. Why amweze kumuinclude Zuchu kwenye kitu kama hiki hapa hivi? Ingawaje mashabiki ndio wamesema, lakini it's better angetumia kauli za kawaida sana, kwa sababu kwa wanawake nafahamu kitu kama hiki lazima kitamuuma, atajisikia vibaya na vitu kama hivyo. Kwa upande wako tuambie, tafsiri yako ni ipi hasa kuhusiana na hiki ambacho Chief Godlove ameweza kusema? Inawezekana ndio kwa anachukulia kama ni tusi, labda ameweza kumtusi Zuchu, au ni kauli fulani ya kawaida sana ambayo pengine kwa upande wako unaamini kwamba itakuwa ni kauli ya kawaida ambayo Zuchu hawezi kureact kwa chochote. Tuambie kwenye comment section hapo, lakini mimi zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.